Usipo kuja kesha Friday,
If you do not come for the Kesha on Friday,
utajikuna 2 weeks,
you will scratch for yourself for 2 weeks,
na inaanza na sensitive areas.
And it starts with the sensitive areas.
So eli better uje kesha Friday.
It is best you come on Kesha on Friday.
Ni kesha ambaye hatukuwa naye.
It is a Kesha that we do not have.
Mungu alicreate tu jana, akasema tangaza habari, breaking news.
God created it yesterday. He said, announce this breaking.
Karibu sana Pastor kwa channel zetu. Leo hii tumeona tukutembelee huku kwako. Kwanza unaendeleaje?
Naendelea salama, nashukuru Mungu kwa wema wake. Ya, imekuwa ni muda mrefu hatujaonana. Tumai mko mzima pia.
Ya, si tuko wazima. Labda kwa faida ya mtazamaji, kuna mwenye anakuona hapa kwa mara ya kwanza, tungependa kwanza ujiintroduce, uambie watu wewe ni nani na unafanya nini.
Yes, mimi ni Bishop Israel Yohana. Mimi huwa ni mchanganuzi wa mambo ya kiroho na ni mshauri pia wa mambo ya kiroho, na natumai kwamba hii siyo mara ya kwanza kuwa hapa. Nimekuwa hapa na hata kwa channel nyingi mbalimbali nikifunza watu kuhusu mambo ya kiroho, vile ambavyo wataepuka mambo ambayo yametokezea siku hizi na jinsi ambavyo pia watatumia macho yao ya kiroho, kwa sababu life is spiritual, na kama life is spiritual, lazima pia ujue kuishi spiritual ili sasa uweze kuwin mitego zingine. Katika maisha haya kuna mitego mingi, so lazima ujue jinsi pia ya kuepuka hiyo mitego ya maisha. Yeah, karibu sana.
Asante. Tukiendelea hapo kwa mitego, juzi tu tumeona, hatujui kama ni rafiki yako anajiita Senior Prophet Jeremiah Kioko. Alituambia alikuwa anaambia washirika wake kwa yule mwenye hataweza kuattend ile kesha yenye huwa anakuanga nayo kila Friday ataweza kujikuna sana sana sehemu zile sensitive. Tumekuja hapa kwako kuconfirm kwanza, kuna mshirika yeyote amekufikia kuambia kweli umwombee na ameweza kujikuna sana?
So kuna jambo moja mimi nitazungumza hivi, na naposema kwamba Injili ya Yesu huleta tumaini, hope not fear. So mtu unapohubiri Injili na unaweka uoga ndani ya watu, jambo la kwanza lazima kuwe na question mark. Ni Injili ya Yesu Kristo? Kwa sababu Injili ya Yesu Kristo inaleta hope, not fear. Hope. Injili ya Kristo si ya kuthreaten watu. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliambiwa namna hii watu, chagueni, kuna njia mbili, njia nyembamba na njia pana. Kwa hivyo ni choice ya mtu mwenyewe kuchuza, atapita njia pana ama njia nyembamba. Na akawaambia watu kwamba njia nyembamba ni ya kwenda mbinguni, njia pana ni ya kwenda kuzimuni. Kwa hivyo ni kusudi la mtu mwenyewe kuamua atapita wapi, na Yesu hakuja kulazimisha watu. So inapofika ni injili ya kuthreaten watu na kuweka fear ndani ya watu, then hapo kuna question mark, imetoka kwa Mungu eh? Kwa sababu nao hata unapoangalia katika maandiko vile wanavyozungumza, ukienda katika kitabu cha Romans 15:13 inasema ya kwamba Mungu wa tumaini, eh? Nasikia sio Mungu wa nini wa kuthreaten watu, nasema kwa Mungu wa tumaini, Na kujaze na upendo na amani. Unasikia? Unasikia? Na kujaza na upendo wa amani vile unavyozidi kumtumainia. Kwa sababu jambo la kwanza, Mungu ni upendo. Ninapokuhubiria, jambo la kwanza lazima nikuonyeshe upendo. Si nikuje kukuthreaten nikwambie lazima uokoke. Hakuna kitu kama hicho.
Ama nikwambia sasa ukiokoka, usipookoka kuna kitu kitafanyika ndani yako. Hiyo that is not inaitwa kwamba gospel of threatening. Na hiyo inapo threaten watu inamaanisha kwamba wewe kuna mbingu yako, si mbingu ile moja tunayojua. Lakini ile mbingu ya inayojua ni watu wanaonyeshwa upendo, wanawekwa tumaini ndani yao. Ile tumaini linafanya wawe na amani. Huwezi fuata mtu kama unamuogopa. Unaweza fuata mtu kama unamuogopa? Jambo la kwanza, lazima huyo mtu awe rafiki yako na umpende. Na kuna maandiko tena, kuna msemo wanasema kwamba two cannot walk together unless they are in agreement. Kwa hiyo mimi na wewe tutakubaliana, ninakufuata, ninakufuata kwa nini? Ninakufuata labda kuna mambo umeniambia nikayafurahia na nikaamua kukufuata, lakini utanitishia, naambia usiponifuata utaona cha mtema kuni. So mtu ambaye anaweza fanya injili ile labda mganga peke yake ama magician. So unakuta gospel ya sasa ya siku hii sasa ukitaka kuwin watu wengi unless we mganga ama magician. Ama uwe comedian. Kwa sababu unakuta kwa injili watu wengi sana, wengi wao wengi sana ni kama comedian, ni kama comedy wanafanya. So watu wanapoenda hapo wanafurahia comedy zao, na wanawafuata kwa sababu ya nini? Ya comedy. Hawafuati kwa sababu ya wanataka hawafuati kwa sababu wameona njia ya kwenda mbinguni ama wamewafunza njia ya kwenda mbinguni. Wanafuata wengine kwa sababu ya comedy. For example, sasa nipeane tu mfano ya wachungaji fulani. Sasa kuna mchungaji anaitwanga sijui anaitwanga nani, Mankush. Mankush is a comedian. Eh? So ukimfuata Mankush, hata yeye mwenyewe atakwambia hata mimi siendi mbinguni. Eh? Yeye ni comedian. So kama unataka comedy, enda wapi? Hapo kwa Mankush. Ukitoka pale sasa, labda ukitoka hapo enda kwa wachungaji wengine pia. Kila mchungaji ako na mambo yake. Kuna mwingine anaitwanga Bishop JJ. Eh? JJ pia is a comedian pia. Ukienda pale ukitaka kucheka, ucheke kabisa, akuambie mambo ya kucheka ulie, enda hapo. Comedy. Now sitaki kuongelea habari ya nini kutajataja watu isemekane kama labda mimi niko na ni wao na beef na hao. Kama wameitwa hivyo ni sawa, lakini inapofikia ni kuthreaten watu, haijatoka kwa Mungu. Threat. Mtu ambaye ana threat watu ni shetani peke yake. Yeah, only devil ambaye ana uwezo wa kuthreat mtu. Ambaye atakuamrisha fanya hivi, usipofanya hivi utakufa. Eh? Kama wale labda mtu kama ni devil worship atakwambia tupatie mtoto mmoja, usipotupatie mtoto wako tunakuua wewe. Tupatie kitu fulani, usipotupatia tunakuua wewe. Threat inatoka kwa shetani, inatoka kwa Mungu, inatoka kwa shetani. So katika hii injili kuna wakora waliingia, wanasema kwamba ama wanasema kwamba nao katika Biblia hii, katika injili hii, kuna wengine wamekuja kama kondoo lakini ni mbwa mwitu. Biblia ikasema jihadhari na mbwa mwitu. Kazi ya mbwa mwitu ni kurarua nini? Kondoo. So kuna wengine ambao hao hawahubiri watu waende mbinguni. Hao wanahubiri labda mtu apate kitu, kuna kitu ambacho labda anataka kwa huyo mtu. Na unasikia kwamba kuna wengine unakuta kwamba yeye anapohubiri mahali fulani anatarajia baada ya kuhubiri atatoka na nini mahali pale. So wengine wako katika biashara, na kuna wale pia wameitwa ambao wanahubiri injili ya Mungu na Mungu anawashughulikia, lakini kuna wale wako katika biashara, na mtu aliye katika biashara lazima kwamba sasa azungumze uzuri wa kitu chake, si ndio?
Mtu anapouza kama ni nguo, anauza nguo, anasema hii nguo hii material hii imetoka Germany, utavaa na mpaka wajukuu wako watavaa, haitawahi raruka. So unanunua kwa sababu umekuwa vile ambavyo maneno yametoka katika mdomo wake. So kuna hii naye pia nyingine hii ya injili ambaye imetokea siku hizi. Siku hizi watu wanakuja na tuvitu kama ni miti, eh? Anatumia, anakuja kama magician. Wakati ameshika kale kamiti, anajua kwamba haka kamiti hapa kuna nguvu fulani ndani ya hii kijiti. Hii kijiti napoinua hivi na niweke chini, zile nguvu ziko ndani zitaangusha watu. So kuna kitu mimi nauliza, kuanguka chini inamaanisha mtu amekuwa delivered? Kuanguka chini inamaanisha huyu mtu amefunguliwa maisha yake? Kuanguka chini, umeanguka chini ukiwa maskini, utaamka ukiwa tajiri. Ukiwa umeanguka chini ukiwa kahaba, utaamka kama wewe umeokoka. Umeanguka chini ukiwa mwizi, utaamka kama umeacha kuiba. So kuanguka, nguvu za kuangusha watu si kumaanisha kwamba mtu ana Mungu. Hata waganga wanajua kuangusha. Si ndio? Si hata mapepo yanaangushaga watu na wanaanguka chini. So kuanguka, mtu yote anaweza anguka. Hata wewe saa hizi naweza kuja nipulize kitu hapo usikie kizunguzungu uanguke chini. So huwezi jua ni nguvu gani ziko ndani ya hiyo fimbo. Sababu jambo la kwanza, si jina la Yesu limetajwa. Kama ni jina la Yesu limetajwa, watu wakaanguka, wanasema hapo kuna nguvu fulani zimetokana na Yesu. Lakini mtu anakuja tu na kafimbo hivi anakupitisha. Wewe unafikiri nini umeinherit kwa hiyo fimbo? Akipita hiyo kafimbo labda na ipitishe hivi, unajua ni nini umeinherit kutoka kwa hiyo fimbo kaanguka chini. Na hata mtu ukimuuliza umeangukaje, umeangukaje, hata kuuliza hata sijui. Mimi nilisikia tu kuanguka na nikaanguka chini. Si akiamka pale anaamka anasema mimi nimeanguka hapa nikiwa maskini nikaamka nikawa tajiri. Nilianguka nikiwa mwizi nikaamka nikiwa pastor. Nilianguka hapa nikiwa mtu ambaye hana kazi na nikaamka nikiwa na kazi. Hakuna. Akiamka hapo shida ni ile ile ile. So kuna vile kufanya watu kuwa slaves katika makanisani. Na Yesu alikuja kufungua watu, kuwatoa katika utumwa. Ufai kuwa umeokoka na uwe mtumwa wa mtu. Hauokoki uwe mtumwa wa mtu. Hapana. Hauokoki uanze kuteseka. Hauokoki uwe confused. Hapana. So ukiona mtu ameokoka na yuko confused, huyo mtu kuna roho ambayo amewekewa ambayo si ya kiungu. So unakuta mtu labda alikuwa ni hard working, yeye mara moja anapoingia kanisani hata kazi hataki kufanya kazi, anaamka tu asubuhi na Biblia na kuzunguka zunguka hivyo, familia yake inarudi inalala njaa. Huyo mtu yuko confused. Kwa sababu sioni venye utaokoka ukuwe mjinga, sioni venye utaokoka ukuwe mvivu. Sioni venye utaokoka uanze kuwa omba omba. Hapana. Kama umeokoka unafaa kuwa free. Kwa sababu unapookoka, jambo la kwanza unafunguliwa, unafaa kuwa delivered. So jambo la kwanza, mtu unapookoka alafu unakuwa mtumwa, inamaanisha kwamba wewe kuna mtu amekufanya, amewekwa kwenye kifungo. Na watu wengi saa hizi ni watumwa wa wachungaji. Yule mchungaji amekuweka mtumwa, kwa hivyo unafanya venye anasema. Huyo ndiye atakayekuambia leo nataka utoe sadaka kiwango fulani. Sio ile unatoa kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu mimi najua habari ya kutoa sadaka. Sadaka inatoka ndani ya moyo wako na unamtolea Mungu kulingana na vile moyo wako umekuongoza kutoa. Hautoi ati kulingana nao kuna sadaka ya shilingi 7,000, kuna sadaka ya shilingi 8,000, kuna sadaka ya shilingi 12,000, kuna sadaka sijui ya shilingi 20,000 na ngapi. Huo ni utumwa. Watu wengi wamefanywa watumwa. So lile jambo la kuambia watu msipokuja kwenye kesha mtajikuna. Ni vizuri mtu anaweza kuja Kwenye kesha na asiombe, kwa sababu you cannot force a cow. You can force a cow kwenda kwa nini? Kwa mto. Lakini huwezi kuiforce kunywa maji. Si ni kweli? Utaforce mtu kuja kanisani, atakuja pale, lakini hataomba. Umemforce kuja. Sababu hajakuja kwa idhini yake, amelazimishwa. So hii injili ya kulazimisha watu si ya Yesu Kristo. Yesu hakulazimisha watu. Yesu alisema njooni kwangu mliomelemewa na mizigo. Msikie. So unapoenda kwa Yesu inamaanisha kwamba umekaa na ukaona mizigo imekulemea, wacha niende kwa Yesu freely, si kwa lazima. Inapofika ni kulazimisha watu, hiyo si ya Yesu. Na jambo la kwanza mimi napozungumza hivi, kuna kitu kimoja tuliwachiwa na Mungu. Kuna watu wanasemaga, kuna watu wako na maji ambao wanatumia kumwagia watu, eh? Wanachukua maji wanarushia watu hivi, wanasema watu wanakuwa delivered. Kuna wao wanaokuja na fimbo hivyo, eh? Wanafanya watu hivi, wanaunga chini, watu wanasema hao watu wamefanya nini? Wamekuwa delivered. Kuna watu wanakuja mpaka na vifagio. Kuna watu wanakuja na vitu tofauti tofauti. Kuna kitu kimoja nitaambia watu, hatukuachiwa fimbo. Kuna mtu anasema hii nilipewa na Yesu. Na ni uongo. Walikuwa wapi na Yesu? Yesu alisema naenda kuandalia makao, na akiwa tayari nitakuja kuwa. So huyu mtu mwenye anasema alikuwa na Yesu akampatia fimbo, alikuwa naye wapi?
Sasa waumini wanaweza tofautisha aje wale manabii wa ukweli ama maneno ya ukweli ama ile ya uongo?
Jambo la kwanza, wakati tumesoma katika mahali ambapo tumesoma, tumekuta kwamba gospel, injili ya Yesu inaleta kitu kinaitwa hope. Tumaini hilo inamaanisha kwamba unapompokea Yesu unapata tumaini. Na hiyo tumaini, kinachowezesha kusustain that hope ni Holy Spirit. Kwa hivyo unapompokea Yesu na unajazwa na Roho Mtakatifu, unakuwa filled na Holy Spirit, Holy Spirit itakuongoza. Lakini watu wengi siku hizi, kwa sababu nao wengi wao hawajaokoka, wengi wao wanafuata tu magician, wengi wao wanafuata waganga. Unapofuata mganga, wewe na Roho Mtakatifu, wewe na Holy Spirit, mtakutana wapi? Hakuna. So lazima na wewe, lazima jambo la kwanza ukiwa ukiokoka, desire to be filled by the Holy Spirit. Unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, unatofautisha hawa ni wachungaji wa kweli, wachungaji wa uongo, kwa sababu Roho Mtakatifu hunena ndani yako. Roho Mtakatifu hukuongoza. Hapa si mahali pazuri, hapa si mahali pazuri. So wengi wale ambao unakuta kwamba huyu mtu hana focus, jambo la kwanza hajajazwa na Roho Mtakatifu. The Holy Spirit hayuko upon him. Hapana. Na hakuna vile, na maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Kwa hivyo kama hauna Roho Mtakatifu ni vigumu kumwabudu Mungu. Kama huna Roho Mtakatifu ni vigumu sana kumjua hata huyo Mungu mwenyewe. Na tunakuta watu wengi ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu wanaweza amini anything. Kienda kama Muhindi ako na miungu yake, hajui Roho Mtakatifu ni nini. Hata wewe ukimpelekea Mungu yako atakubali, anasema hata wewe wako lete niweke hapa kwao, niongeze kwa Mungu wangu, nione kama atanisaidia. Atafanya nini? Atanisaidia. Lakini wale ambao waliomkubali Yesu, waliomkubali Yesu wa kweli, waliohubiriwa injili ya kweli, wakakubali wa Yesu wa kweli, Roho Mtakatifu alishuka juu yao na akawaongoza na anawaongoza katika njia zao.
Pastor, niko na swali. Ya, kuna wale mapasta ukienda kuwaona, lazima ulipe kiwango fulani ndio umuone.
Na uko na shida nini, unataka kuombewa, tuseme hauna kazi ama uko na shida ya ndoa, unataka kuombewa. Ukienda pale kwa ile pasta unaambiwa kuna kubook appointment pesa fulani. Je, ni vizuri ukienda kuona pasta ulipe manini, ulipe hiyo pesa?
The answer is no. Maandiko yanasema kwamba mlipewa bure, peaneni bure. Mlipewa bure, peaneni bure. Unasikia? Kile ambacho hicho wanachouza ni nini? Kwa sababu kila najua kwamba hauwezi kuuza neema ya Mungu, huwezi uza uponyaji, huwezi uza maombi. Hayo maombi unayouza umetoa wapi? Umenunua wapi? Chochote ambacho kimenunuliwa kinauzwa. Unanipata? Chochote kimenunuliwa kimeuzwa. Na ndio unakutaga namba kubwa ya wanaouza maombi wamenunua nguvu za maombi, na utakuta most of them kitambo aanze kanisa alitoka hapa akaenda Nigeria, kaenda South Africa, akaenda Tanzania, akaenda Mombasa, akaenda Kitui na akanunua nini? Nguvu. Wengine wananunua hata wengine watanunua hata fimbo, hata wengine watanunua hiyo fimbo. Tena fimbo apewe na fimbo hii na mganga. Aambiwe na hii fimbo hii utakapoinua tu hivi uweke mbele ya watu wataanguka chini. Kwa sababu jambo la kwanza, huyu mtu anainua fimbo na hataji jina la Yesu. Hiyo fimbo imetoka wapi? Wewe unataka kumuona. Alafu anakuambia book appointment na shilingi 1000. Hata huyu ako rahisi anasema 1000, kuna mwingine ni 7,000. Kwenda kumuona peke yake, sio kuona Mungu, kwenda kuona mwanadamu 7,000. Na ukifika huko ndani, huyu sasa, hii ni appointment ya kuona mwanadamu. Ukifika huko ndani unaambiwa okay, sasa nabii ili umfikie mahali penye yako inasemekana unahitaji shilingi elfu labda ni kumi na ngapi, labda ni 12 umuone. So wewe unayelipa kwenda kuona mchungaji, ni katika Biblia unasema kwamba kuna watu waliambiwa wana macho na hawaoni, wana macho na hawaoni, wana masikio na hawasikii. Hii injili imehubiriwa tangu kitambo sana, na hii injili ikaambiwa kwamba Yesu ndiye njia ya pekee ya uzima. Ukimwamini yeye utapata uzima wa milele. Kumwamini Yesu Kristo. So yoyote ambaye anafunza watu habari ya Yesu, anawafunza habari ya kuamini. So anapowafunza habari ya kuamini, anaweka hope ndani yao. Lakini huyu anayetaka watu wamuone walipe pesa, basi huyo haelekezi watu kwa Mungu, huyo ako na mbingu yake. Na watu wengi sana saizi wataelekea jehanamu kwa sababu wanafuata watu, hawafuati Mungu. Wanafuata watu, hawafuati Mungu. Na ukitaka kuhubiri injili hapa Kenya, kwanza jambo la kwanza, Kenya mambo ni mawili. Ukitaka kuhubiri injili, kuwa comedian na magician. Kuwa comedian na uwe magician. Kuwa comedian, ambia watu vitu vya kucheka sana ambavyo si vya kwenda mbinguni, watu wacheke mpaka waanguke chini wajikojolee. Bas, hapo wewe utakuwa na wafuasi wengi. Halafu ya pili, bas enda ufanya mambo ya ni magician, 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 hiyo ya fimbo na nini na nini nini, ukisha kuinua hivi watu waanguke chini, bas. Na kuna wengine hata pale hawaanguke chini, sio wengine hata wengine unakuta kwa si wote wanaweza anguka. Kuna wengine ambao hata ni kikundi wanawekwa tu mahali wamelipwa. Umesema wanaambiwa tu nikiinua fimbo hivi mwanguke wote chini. Mkitoka hapo mnajua nini? Mnajua kamshahara kamefanya nini? Kameingia. Mnajua kimeivana basi. So mnakaa sehemu moja nyinyi wote, kwa sababu hata mwenyewe anajuanga mbona siananga anachagua wewe wewe kujeni hapa, na wakiitwa tu hivyo wengine wote wenye nguvu mnakuja wako wapi? Hapo mbele. Akiinua fimbo hivi wote mkiamka hapo basi.
Kwani itakuwaje wewe ndio unaangukaga kila saa, wewe ndio unaanguka? Kwani hiyo mapepo yako haisikii maombi? Eh? Kila Sunday wewe ndio unafanyiwa deliverance. Kuna watu wako mahali pale kwa sababu nao wanajuaga hao wako kazi pamoja na huyu ambaye anafanya nini? Pamoja na huyu ambaye anayehubiri. Utaangalia kama kwa mikutano nyingine, mimi sitaji ni mtu mwenyewe, lakini mnamjua kabisa. Mnajua maisha na majisha ni mkubwa hapa Kenya, mnamjua. Mwenye anatembeanga na magari mengi ya gari ya nini, magari mengi sana ya polisi anampa escort. Huyo mtu anapoenda kwenye mikutano, Anapoenda kwenye mikutano, wheelchair zinatafutwa nyingi sana. Natafuta wheelchair nyingi sana. Nafikiri huwa ni kama zimekombolewa mahali. Wheelchair almost karibu 100 ama 200. Halafu zinakalishwa watu kwa hizo wheelchair, zinakimbizwa kwenye crusade. So wakati anapokuja tu hivi, anapoanza kuomba, watu wote wanaanza kuamka one by one kwa wheelchair, zinabaki tupu. Zile wheelchair zinapobaki tupu, basi anasemekana mmeona watu wenye wamepona. Na ukifuatilia mzuri yule mtu mwenye amekuwa kwa wheelchair hiyo, mfuatilie vizuri, hakuwa kiwete. Hakuwa kiwete. So Kenya, utapeli ambao uko Kenya ni mwingi sana. Na matapeli saizi ndio unakutaka wengi sana saizi ndio wanahubiri injili hii ambayo inahubiriwa nchini Kenya. Sasa umesikia hata nani tayari Kanyari ameanza nini biashara ya kupeleka watu wapi? Nchi za ng'ambo. Utapeli project. Ya 310 ilifanya nini? Iliisha. Sasa ameanza hii project nyingine. Anasema nitakupeleka bure. Kuna kitu cha bure Kenya hii? Anajua anapopeleka watu huko, wenye anapelekea wanamlipa. Wewe umesikia kuna kitu cha bure? So ni biashara nyingine loading. So Kenya utapeli ndio uko mwingi. Watu walioitwa katika nchi ya Kenya ni watu wachache. Sasa shida, utajua ni nani ameitwa, nani hajaitwa. Lakini sasa unahitaji tu Mungu akusaidie, akupe macho ya roho kujua, kwa sababu watu wengi wataanguka katika mitego. Watu wengi watatapeliwa. Na watu wengi sasa wataingia katika hii mitego ya kutapeliwa na kudanganywa, na dakika ya mwisho unakutana mtu na kuja kufunguka macho kama umepoteza kila kitu. Wengine unakuta kwamba ulikuwa na nyota kubwa sana ya maisha, lakini unaenda tu kwa mtu, jambo la kwanza, unaenda tu kwa mtu anakuinulia fimbo hivi, inapita juu yako, nyota yako inaenda. Mwingine tu unajua kuna wale ambao wanapuliza kwenye microphone, na mimi sitaacha kusema. Wanapuliza kwenye microphone. Wanapuliza kwenye microphone. Microphone anaposhika microphone hivi, anajua kwamba anapopuliza tu kwenye microphone hivi, basi nyinyi nyote mnaanguka chini. So zile nguvu zinazotoka katika kupuliza, nyinyi wote akili zenu zinakuwa brainwashed. Kuanzia hapo mtafanya chochote ambacho anachosema. Kuanzia hapo, kama uko na shamba, unaenda unauza, unaleta shamba kwake. Kama una gari unauza, unaenda kwake. So na mimi labda nipeane tu baadhi ya mambo machache. Unapoyaona yale mambo, unajua hapa mahali hapa ni hatari. Si kama nina muda ama tu. Kuna watu ambao nataka mjihadhari sana mnapowaona. Jambo la kwanza, yule mtu anayekutishia anakuambia nimeona kifo kinakuja kwako, huyo ni tapeli. Wa pili ni yule anakuambia kwenu mumerogwa nyinyi nyote, unahitajika ulete kitu fulani mfunguliwe nyinyi wote, ama mama yako amekuroga. Mama yako yaani mama akunyonyeshe, akusomeshe, Uende mpaka university, umalize, uende ng'ambo, alafu mtu anakuambia mama yako amekoroga. Siona kabisa mtu ni mchawi. Mtu ni tapeli, Mungu kabisa. Kuna watu wanakutabiria na kuambia kwamba nimeona ajali mbele yako. Bwana anasema utoe dhabihu. Nimeona nikuondolee hiyo ajali. Hakuna mwanadamu anaweza kuondolea ajali. Hakuna mwanadamu ambaye anazuia kufa kwako. Mungu peke yake. So mtu yoyote atakutabiria kwambia kwamba nimeona ajali mbele yako. Bwana anasema ufanye hivi. Na wengi wao, kuna wale mtu anaangaliaga hivi anaona wewe labda umeolewa na mwanaume mzuri sana. Eh? Anakuja anakuambia Mungu ameniambia wewe si bwana yako. Anachukua nyota yako ya ndoa. Unaanza kuhangaika. So watu ni wengi wengi sana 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 sana. Watu wanaokuambia nenda ukalete mchanga ya shamba. Ukutana mchungaji anakuambia nenda lete mchanga wa shamba, huyo ni mchawi. Jambo la kwanza. Mtaanza kuhangaika unapochukua mchanga na kupeleka kwenye madhabahu, mnaanza kuhangaika. Kuanzia hapo urithi wenu unapotea. Inawezekana hata hilo shamba lenu mnyang'anywe. Ha? Ama hata mkilima chochote kisikue katika hilo shamba. Aha, tumezungumzia mambo mangapi?
Mengi.
Manne. Okay. Kuna jambo ambalo ni la tano. Tumezungumzia habari ya mchanga. Tumezungumzia habari ya nini?
Ya kuitishwa pesa.
Ya kuitishwa pesa. Ati mtu anapotaka kukuombea anasema kabla sijaanza maombi weka pesa fulani. Basi ujue kwamba wewe unatapeliwa. Hakuna pesa kwanza ndio maombi yafanyike. Kwa sababu Mungu wetu si Mungu anayehongwa. Mungu alisema nawapatia vipawa bure, nanyi mupeane bure. Mchungaji wa kweli kama anapokuombea, jambo la kwanza unapoenda maombi ya kuombee, hakuambii lipa, ni kuombee. Mahali unapolipa ni kwa mganga. Alafu kuna wale watu ambao wanakuambia lete mbuzi, wanyama. Mchungaji yote anayekuitisha mnyama hajatoka kwa Mungu. That is witchcraft. Mtu anakuitisha mnyama, that is witchcraft. Waganga ndio wanaitisha wanyama, kondoo na mbuzi. Kwa hivyo ukienda mchungaji akwambia lete kondoo tuchinje, lete mbuzi tuchinje, huyo ni mganga.
Na kuna hao mapasta nini, ukienda kuombewa, kama we ni mwanamke unahitaji mtoto, anakwambia lazima nikufungue kwanza ndio ukienda kulala na bwanako ndio upate mimba. Lazima yeye akufungue.
Huyo sio mchungaji, huyo ni mganga. Huyo si mchungaji, ni mganga. Huyo anayetaka kulala na wewe kwanza, huyo si mchungaji, huyo ni mganga. Kuna wale wengine ambao wanatumia vyungu, chungu, chungu. Anakuambia kwamba lete tufanye nini, lete mahitaji yako tuweke ndani ya nyungu, alafu tu wanavunja hiyo chungu. Huyo ni mganga. Yeyote mwenye anavunja chungu, anachukua chungu. Kama umeshaivunjiwa chungu ama familia yenu ikavunjiwa chungu, muliingia katika maagano ya uganga. So lazima mkuwe delivered katika yale maagano ya uganga katika jina la Yesu. Mtu anayekupatia chochote kutoka kwenye madhabahu anakuambia chukua hii anointing, enda ukapakie watoto wako. Chukua hii anointing, enda anointing biashara yako. Chukua hii anointing, enda fanya kitu fulani chochote, na uwe umelipia chochote. Vitu vya madhabahu si vitu vya kupeana kwa washirika. Vitu vya madhabahu vinabaki vikiwa madhabahu. Unapochukuliwa kitu cha madhabahu, unajimaliza wewe mwenyewe na familia yako. Mahangaiko yanaanza kuhangaika hapo kwa sababu umetumia vitu vya madhabahu. So mtu anayekupatia vitu vya madhabahu anamaliza destiny yako. Na hivyo ndio nakutaka mtu nyota yake imepotea hivyo hivyo. Na kama uko hapo unanisikiza kwamba umeshawahi pewa kitu cha madhabahu, ni vizuri sana kile kitu ujue jinsi ya kuepukana na hicho kitu katika jina la Yesu. Kuna mambo mengi sana.
Hata kama ni maji ulipewa kutoka madhabahu na yameandikwa jina yale madhabahu, na ukaambiwa ulete pesa fulani nikupatie hii maji, kumbuka kwamba nguvu za Mungu haziuzwi. Nguvu za Mungu haziuzwi, zinapeanwa bure. So mambo ambayo yanayotokea na wachungaji anakudhiri, anasema pia usipofanyika fanya hivi nini kitafanyika? Hakuna kitu kitafanyika. Hakuna. Hakuna kitu kitafanyika. Na kama kuna mtu alijikuna na hakuenda kwenye mkesha huyo huo, ainue mkono aseme alijikuna. Tuamini ni ukweli, unless tukuwe na mwasho wa kawaida. Na kama ulijikuna kuja mimi nikuombee, nitakuombea free. Na sitakuitisha sadaka, nitakuombea free na utapona. Iwapo hapo uliamini ukajikuna, utajikuna. Kuna vitu zingine hata wewe mwenyewe ukiamini vinatendeka kwako. Ukiamini utakufa, utakufa. Ukiamini utaishi, utaishi. So kuna mtu anaweza kuambia tu nitakuwa wewe, ninaona kufa, unaona ninaona kifo ndani yako, na saa hizo wewe unaanza kukosa amani. Unaanza kuenda, unakuwa unaingiwa na mshtuko, unaanza kuendesha, unakosa kula chakula kwa sababu umeambiwa utakufa. Na kifo kitakuja. So kuna mambo ambayo ni ya wachungaji wenyewe, hayajatokana na Mungu. Napozungumza, Musa alipewa fimbo. Musa alipewa fimbo. Na nitawaambia kwa nini alipewa fimbo. Kwa sababu wakati huo jina la Yesu lilikuwa linafanya kazi. Wakati huo watu walikuwa chini ya sheria. Ndio Musa akapatiwa nini? Fimbo. So kikuja hapo useme wewe umepewa fimbo. Ndio tuambie wewe ni wakati wa Musa ama kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya nini? Kama unatumia fimbo, tutuambie kwamba wewe ulikuwepo wakati wa Musa na Yesu alipokuja ulikuwa wapi? Akaondoe fimbo akupatie jina la Yesu. Kwa sababu sasa najua jina la Yesu ndiyo mambo yote. Jina la Yesu ndio linaponya, jina la Yesu ndio linafungua, linatakasa, na jina la Yesu ndio lina mamlaka. Napotumia jina la Yesu mambo yote yanayowezekana. Hata mimi mwenyewe nilipokuwa kiwete, mimi sikuuziwa maji nikapona. Mimi sikupigwa na fimbo nikapona. Sikumwagiliwa anointing ndio nipone. Hapana, jina la Yesu liliniponya. The same same jina la Yesu ninalohubiri na kutumia hata kanisani, nimeona hilo jina la Yesu likiponya. Nimeona hilo jina la Yesu likifungua watu. Ya hata ina wetu kama Fei hapa tumekuwa, kuna wakati ametembea kanisani na akawa anafanya, kuna wakati amekuwa kanisani, tumekuwa na kanisani na amekuwa akichukua media. Sijui kama kuna mahali nimeshaitisha mtu pesa nikamwombea. Lakini naomba kwa jina la Yesu watu wanapona. Kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa. Na hata juzi kuna wale twins ambao mama walikuja na mama yao kwamba hao watoto mama yao hawakuwa wanapata mtoto. Na sikuambia huyu mama, sikumwambia mama ati nilale na wewe ndio nikufungue. Hapana, ati upate mtoto. Hapana. Nilimwambia amini jina la Yesu. Na alipoamini jina la Yesu, basi. Nalikuwa na mzee, hakupata mtoto bila mzee. Nikamwambia sasa nimeomba, amini Yesu, utajifungua. Na alijifungua watoto mapacha. So mimi najua jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linafungua. Lakini vitu vingine, vitu vyote ni vituko na sarakasi na utapeli mwingi unaoendelea kanisani. So kuthreaten watu kanisani, kuambia msipofanya hivi kitu kitatendeka, haiyatokana na Mungu, yametokana na mwanadamu, na huo ni utapeli. So nafikiri kwamba nimefikia hapo. Kuna swali la mwisho?
Labda watu wakitaka kukupata watakupata wapi?
Yes. Mtu anapotaka kunipata nipigie tu simu yangu. Nitakupatia direction ya kanisa. Na labda kama uko within Nairobi na ungetaka kufika kanisani, nenda pale panaitwa City Stadium. Then sasa utapata magari pale ya Lunga Lunga. Ingia hapo, shuka Mareba stage. Na kama uko upande huu mwingine wa Doni Kangundo Road, fika pale Doni, ukiwa sehemu za Donholm, Ruka upande huu mwingine wa Lungalunga, wa njia kwenda Lungalunga, kuna stage pale kwa Power, uliza magari za kwenda Lungalunga, shukia mahali paitwa Kona. Ukiwa mahali pale ukipiga simu utapata direction ya kanisa, ama unipigie simu mwenyewe kama kuna jambo linakusumbua na ungehitaji ushauri na maombi, nipigie kwa nambari yangu 0722 744 672, 0722 744 672. Na labda kuna mtu anasemanga, mchungaji, nasikiaga ukisema kwamba kuna wamama unasaidia na kuna watoto unasaidia mahali pale, labda kuna nguo kwako kwa nyumba ambazo hauzitumii. Kule kwa slums kuna mama hawana nguo, unaweza kusanya zile nguo utuletee. Labda una nguo za watoto pia, kule kwa slums kuna watu ambao hawana watoto wao hawana nguo za kuvaa, unaweza kutupatia viatu za watoto, nguo za watoto, hata mattress, hata blanketi. Unaponipigia simu yangu nitakupa direction vile utatufikia kule, na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Amen.